Kiongozi, nitakuwa nikizungumza na yeye mbunge wa Saboti Caleb Amisi kusikia story, historia na maisha yake, alizaliwa wapi, life ilikuwa namna gani. Ni baadhi ya yale nitakuwa nikisikia, na kiongozi yeyote ambaye ungependa nizungumze nasi, wasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X, na bila shaka kauli yako inakubalika. Tusikie story yake. Hi Mwesh, how are you?
Hi, I'm very fine.
Thank you so much.
Thank you very much.
Kumekuwaje?
Niko sawa, nimetoka lunch, nimekuwa na chakula cha mchana.
Ehe. This is where unakuanga kila siku.
Si kila siku lakini wakati bunge iko na wakati uko na komiti na hapa ndio nafanyia kazi.
Ehe. Maisha yuko namna gani after election and everything?
Maisha iko sawa.
Umeenda underwater sana.
Nimeenda underwater. Hiyo nakubaliana na wewe.
Karibu kiti hapa.
Yes.
Uniambie story yako.
Asante sana. Story yangu sasa paga tu yes.
Uniambie ulizaliwa wapi na katika familia ya watu wangapi? Maisha ilikuwa namna gani? Yes.
Naam, story yangu ni ndefu sana.
Ningependa kuisikia manake hawa watu wote wenye unaona they want to hear from you.
Story ni ndefu hata muda ndio mchache.
Masaa ndio machache.
Kwa sababu wengi wetu wanatuona katika nyadhifa na runinga, lakini wanazaliwa tulizaliwa hivyo.
Wanadhani mlizaliwa hivi.
Story yangu ni ndefu. Kwanza kabisa wengi hawajajua mimi nimelelewa na ule anaitwa shosho, grandmother. Na nilelewa na grandmother kwa sababu nilipoteza baba kabla sijazaliwa. Watu wanashangaa ni how? Ni kwa sababu baba alikufa nikiwa miezi 2 kwa tumbo ya mama.
Hao Naomi, hapo ndio nataka kusikia.
So kwa hivyo kabla miezi 2 kabla kuzaliwa, kama bado miezi 2 nizaliwe. Ndio maana nasema baba alikufa kabla.
Then ukalelewa na shushu.
Na wakati nimejazaliwa, mama pia naye alitoweka nikiwa miezi 9. Sasa nimeshazaliwa, mama pia mzazi akatoweka nikiwa miezi 9.
Mamako mzazi akatoroka ama
Kutoweka, wacha tuache hiyo. Nikiwa miezi 9. So kwa hivyo tangu miezi 9 sijalelewa na mzazi.
ina maana
Nimelelewa na grandmother na nimeenda shule kuanzia nursery nikisomeshwa na grandmother. Nimekuwa na bahati sana, Mungu alinipa akili kidogo na nikafanya vyema katika mtihani.
maisha ilikuwa namna gani? Maisha ilikuwa namna gani ukikua?
Maisha ilikuwa mbaya. Maisha ilikuwa mbaya kwa sababu nakumbuka nikienda shule ya msingi nilikuwa naenda asubuhi, ni lazima nikamue ng'ombe, nikamue ile mbuzi moja tuko nayo, naenda nauza.
Kumaanisha ulikuwa umaskini,
Umaskini. Ndio baadaye sasa niweze kuachia shosho kwa sababu alikuwa mkongwe sana. Na nikienda shule unapata unarudi tena wakati wa lunch time, because shule yetu ilikuwa like say seven, about 7 kilometer, between 7 to 10.
unatembea kila siku
Unatembea kila siku 7 to 10 kilometer every day, not just every day but pia lunch time.
na kuna majukumu. Lunchtime. Ina maana maanake lazima urudi.
Ndio maana sasa mimi niko fit kwa sababu I've been running.
Ulikimbia maisha yako yote.
Sasa hata hakuna haja niende gym. Na unapata tena lunch time unarudi nyumbani kwenda kupeleka mbuzi uikatie nyasi, uipeleke mbuzi na ng'ombe moja, uipeleke motoni ikunywe maji, tena urudi ufunge, uipee ile nyasi uko nayo ni uende urudi shuleni.
Mlikuwa na mbuzi mmoja
Na labda hata chakula unapata labda ni maji ama ni ile chai ilibaki asubuhi, na unaongezea ile ugali ya jana, kwa Kiluhya tunaita ugeni.
wakati huu ugeni.
Ile ilikuwa imelala ya jana, unakunywa na chai unarudi shule.
Ehe. Na hiyo ndio imekutoa shuleni mbio.
Na nimetoa shule mbio, ni hiyo tu. Hakuna kitu ya maana ati
Wakati huu wote ukikimbia, maanake ni maisha ya umaskini. Nini kilikuwa kwa akili yako? Maanake kila mtoto ana ndoto.
I think nilianza hiyo ilinipa uwezo wa kufikiria mbele na pia nikajikakamua kielimu na kimasomo. Nilichakamua sana, unapata tulikuwa na ile taa ya mkoroboi ambapo unaweka mafuta taa alafu nawasha.
Mafuta taa.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nasomea usiku mzima kwa sababu nilikuwa nataka ni make changes.
Ulikuwa ukiangalia.
Na hiyo term Mkoroboi ndio ilifanya nikaenda hadi nikakuwa number 1 katika mtihani wa darasa la 8.
Congratulations.
Nilikuwa number 40 in the whole republic.
Meaning you are the brightest.
Yes, na kwa hiyo shule nilikuwa number 1 na wilaya yote, sasa tunaita county, county yote ndio mimi niliongoza. Na ile rekodi niliacha kwa hiyo shule ijawahi tangu ianze kwanza, tangu shule ianze miaka na mikaka, na baadaye kutoka ijawahi vunjwa hadi sasa hivi. Na ule mtu alifanya nikaenda Starehe, kwa sababu after that nilienda Starehe, alikuwa my headmaster.
Oh, where you are Starehe material.
Yes.
Lakini ni through hard work.
Hard work, nilikuwa number 1. Sasa mimi sikuwa najua Starehe ni wapi, lakini headmaster yangu kumbe alikuwa amejaza Starehe form yellow. Kwenda Starehe lazima ujaze form, hata kama umeshinda you are number 1 the whole republic na hujajaza form huwezi enda. So headmaster wangu alikuwa ameshajaza kitambo, kwa sababu aliona huyu mwerevu, huyu anakaa anaweza enda Starehe na hana wazazi, hana nini.
Akajua hapa kuna you qualify automatically.
So headmaster took it like my father. Na akaandika kwa hiyo application, akaitisha Starehe, wakampa yellow form na akatuma.
Headmaster ni nani tumrecognize katika kipindi hiki?
Headmaster anaitwa Sagara. Hata last week niliongea naye na niko na zawadi yake mufti, nitawaita wakati naenda kupresent kwake, kwa sababu yeye ndiye aliandika kwa form nikaitwa Starehe out of nowhere.
Akakusaidia. Na hata ulikuwa hujai kanyaga Nairobi.
Na sikuwa hata jikanyaga Nairobi. Mimi kuja Nairobi nimekuja na padlock peke yake
Padlock ya kuja Starehe.
ya kuja Starehe, kwa sababu tuliambiwa kila kitu itaprovidiwa.
Ni padlock you need.
So nimekuja na padlock peke yake Starehe.
Mungu akakutendea muujiza.
Na hiyo ndio siku ya kwanza nimekuja Nairobi na padlock peke yake. Na pale ikikuwa ya kufunga box ya vitu zako, na hizo tulipewa Starehe. Na hata kiatu ya kwanza nimevalia Starehe ya uniform.
Wakati huu wote ilikuwa mguu.
Tulikuwa tunatembea mguu tupu tukienda shule.
Unachana tu.
Tulikuwa tunatembea mguu. Nimeingia Starehe kama miguu zimekatika katika huku kidogo kidogo. Tumesugulia hapa spa hapa tu Nairobi. Kidogo kidogo hapa.
Ati
Spa wameumia sana hapa Nairobi wakija.
unasema ilikuwa imekatika, imechanika.
Ilikuwa imekatika katika katika. So hizi spa za Nairobi zimejaribu kurekebisha.
Kurekebisha mpaka ikakupea mguu yenye iko na maana.
Saa hizi ziko safi.
Ninajua wakati huu wote ukiingia, kila mtoto ana ndoto. Ulikuwa unataka kukua nini ukikuja Starehe?
Wakati nilikuwa tuna maono ya kuwa mtu mkubwa, whatever it takes.
You don't know ni nini, lakini ni mtu tu mkubwa.
I sikuwa nasema ati nataka kuwa daktari, mwalimu. Maono yangu ilikuwa I want to be a big person.
Big tu. It doesn't matter which way.
Big tu, yani nionekane kwamba watu, kwa sababu unajua tumelelewa maisha ambao watu wanakudharau, wanaona huyu hana mahali anaenda, hana wazazi. So you want to prove something, unataka prove point kwamba nataka niwe mtu mkubwa ndio watu wanione kwamba sasa hiyo heshima ipotee, I mean heshima idumu na hiyo madharau ipotee. Sasa of course ikakuwa Starehe 4 years.
Na hapo kuingia Starehe madharau kidogo ilipungua.
Ilipotea heshima mtaani kila wakati watu nikikuja ni sherehe, watu wanasherehekea because nilikuwa mtoto wa kwanza katika the whole of that area kwenda Starehe. Na unaona after Starehe nimechukua miaka 2, kwa sababu katika awamu yetu ya our period ulikuwa unakaa nyumbani miaka 2 ndio uende university. So hizo miaka 2 mimi nimeenda kufunza shule inaitwa St Mary's Chavogere.
Wakati huu sasa ukaanza kupata kakitu.
Yeah. Sasa mimi nilianza sema sitakaa nyumbani. Nikaenda shule inaitwa St Mark's, not St Mary's, St Mark's Chavogere. Na nikakuwa ile inaitwa untrained teacher. So nilikuwa nafunza watu hesabu, biolojia.
Wakati huu shosho bado yuko,
Hako tu bado nikipata 3,000 kwa sababu nilikuwa nalipwa 3,000, alafu mwaka wa pili wakaongeza ikakuwa 6,000. Na nilikuwa nakuja namsaidia na nampea kidogo kidogo, namsaidia hapa na pale.
lakini unajua siku moja nitakubadilishia maisha.
Yeah, nikajua hivyo. Sasa baadaye nikaenda university. University pia by the time naingia university nilikuwa na CV kwa sababu nikiwa Starehe nilikuwa nafanya Nairobi University kwa sababu tuko na zile tunaita holiday jobs. So by the time natoka Starehe nilikuwa na 4 years of experience. Na nikiingia university nilikuwa na 2 years of teaching and trained teacher. So nikiingia university my CV was low.
Wakati huu umeenda kusomea nini?
Nilikuwa nimeenda kusomea Bachelor of Commerce, somo la hesabu, finance option. Na mwaka wa pili wa university nikapata job pale Standard Chartered Bank. Na walinipea kwa sababu ya CV yangu, kwa sababu by the time naingia university my CV was longer than even the second year.
The second year.
CV yangu ilikuwa long mpaka wakashangaa
Kwa huyu naye ni nani?
mtu ako second year na CV yake already ni kubwa hivi.
Ni kubwa hivi.
Nikakuwa sasa nakuwa assistant to the manager of bank.
Ya Stanbic.
So I was assisting, yes, not Stanbic, Standard Chartered, Kenyatta Avenue.
Yes, Kenyatta Avenue hapa tu karibu penye tuko. Na nikatoka the next third year nikaenda Citibank. Nikafanya ile ilikuwa inaitwa Safaricom processing of the IPO. Hiyo wakati ilikuwa na IPO processing by Safaricom. Hiyo nikakuchukuliwa na Citibank. So by the time mimi natoka, mimi nilikuwa pesa zangu, nikaingia biashara, nikajaribu sasa ni shosho, lakini shosho alitoweka nikiwa university.
Uko na pesa zako, ukabadilisha maisha ya shosho,
Alikufa nikiwa university, sasa hajakuwa na hakupata nafasi ya kuniona kama penye niko, lakini kila wakati huwa nasema asante hata kama, lakini I take it through a generation.
aku enjoy. Lakini you are grateful because she is the reason.
Ako na watoto wake wawili ambao walibaki, I take care of them kama mfano kwamba ningemshughulikia angekuwa hai. Lakini sasa baada hiyo nikaingia, watu hawajui niliingiaje siasa, kwa sababu mimi kwanza shule sikuwa prefect.
Ndio hapo ningependa kusikia. Ha?
University of Nairobi, shule Starehe, nilikuwa chairman wa jopo, ni kama tu chairman of committee hapa.
Haujawahi kuwa hata prefect?
So mimi nilikuwa chairman wa jopo la Kiswahili. Jopo la Kiswahili was a department, lakini ati oh, prefect sijai kuwa.
Peke yake. Ehe. Ulikuwa shy ama ulikuwa uja
Nilikuwa shy, nilikuwa shy. Maybe ningekuwa, kwa sababu by the fact that waliniweka kuwa jopo chairman inamaanisha waliona leadership.
kwamba waliona leadership in you?
Lakini hizi zingine nilikuwa too shy because unajua you are a weak. Nilikuwa nasoma na watoto wakubwa, hata mtoto wa Wetangula alikuwa my classmate. Watu hawajui, mtoto wa Wetangula was my classmate, anaitwa Eugene Wetangula. Na nilikuwa naona Wetangula alikuja na bendera akiwa minister of foreign affairs from nowhere.
Na saa hizo wewe you are from nowhere. Hata hujulikani wewe ni wanani.
Hata naogopa kusalamia Wetangula. Sasa I can now walk to his office carelessly. So nilikuwa na watoto wazito, mtoto wa Harun Mwau hiyo wakati unasikia kwamba huyu ni tycoon, babake ni ule, unasikianga tycoon na mawaziri wote karibu mawaziri sita walikuwa na watoto kule Starehe, na tulikuwa darasa moja.
Hata unge compete kukua chochote, manake pale ni kwa wazito. Na university
Hata huyu Kaparo former speaker, mtoto wake tulikuwa the same class. So ukiona watu tulikuwa nao walikuwa watoto wakubwa wakubwa, lakini Starehe inachukua watoto wadogo na wakubwa ninaweka pamoja.
kubwa wote kwa pamoja.
So we felt both lives.
Kwa hivyo ni nini kilikuinspire kuingia siasa?
Sasa siasa niliingia kibahati sana, kwa sababu wakati nilianza youth advocacy, kuweka vijana pamoja through NGO, naenda na organize football tournament, I go to an embassy, they give me balls, I supply while I do my business. Sasa wakati mmoja tuna hii organization tunaitwa Old Boys Starehe Club. Wale watu ambao wamesomea Old Boys wa Starehe wote walikuwa tunakutana, tunaitwa Mbuzi. Sasa wakati mmoja nikakutana na mtu anaitwa Peter Kenneth, kwa sababu alikuwa pia old boy. Na hiyo wakati Peter Kenneth alikuwa anasema anataka kuwa president wa Kenya. Na akatuambia Uhuru sasa yeye anaenda Hague, mimi sasa mimi ndio niko.
Kwa hivyo nyinyi ukaingia kwa,
Na atanisupport kwa sababu Uhuru yeye anaenda Hague. Nikasema hata kumbe Starehe boy anaenda kuwa president. Nikachangamka na yeye sana.
na hivyo ndio ukaingia kwa siasa.
Na nikamwambia sasa mimi Western mimi naenda kushikilia.
Wakati huu ulikuwa umeoa?
Nilikuwa bado, nilikuwa tu kijana tu nimetoka university.
Barobaro tu.
Na nikasema naenda kushikia Western. Na nikaenda kwa ground. Nikasema sasa Peter Kenneth KNC, tuna Westmek, tuna Westmek, tuna Westmek.
Tuna Westmek. Na hiyo wave ikakusaidia?
Na hiyo wave haikunisaidia kwa sababu nilikuwa wanauliza ni nani huyu. Kwa sababu watu hawakujui, hauna jina ya familia. Wakiuliza ati hauna chama ya itakupea ati wave.
Hauna chama ambayo ni kubwa ya upande huo.
Sasa ni wewe haiko Westmek, lakini nilipata kura 3,000.
Westmek yako haiku Westmek.
Na mmoja niliweka tu jina yangu nikasema sikuwa niende kuvai wakati, lakini wakati nilikuwa napigania Peter Kenneth na mimi nikasema acha niweke jina yangu pia na mimi, na nikapata kura 3,000 na mwenye alishinda alipata kura 9,000.
Na hauku spend za kwanza. Kumaanisha you were on the line.
Na sikuwa na chama ya maana. Hao wenye walishinda walikuwa na machama kubwa kubwa, Ford Kenya, ODM, nini, vijana majina kubwa kubwa, na majina zao pia za familia ni kubwa, na wale wanawasimamia godfathers wa siasa ni wakubwa.
Ni wakubwa.
But sasa nipate kura 3,000, nikasema kama nimepata hii kura 3,000 na sina chama, nikaingia sasa ODM, nikakalculate zile za ODM alipata 5,000, nikiongeza kwa hii tatu si inaweza fika.
Naweza jaribu. Hii ya US maker hapa uongezee.
Na and true to my word, the next nikikuja 2027 nikachukua ODM na nika win 2017 na nika win na huyo tena nikarudia tena na ODM tena nimewin.
2017. Ukawina here you are.
Sasa sasa hii niko kwa awamu ya pili. And the rest they say is history.
Is history because you are here and we don't know where you're headed.
I'm here now. Yes.
Ulioa lini?
Kuoa sasa, hiyo ni mambo gani hiyo? Kwa sababu sasa hiyo ni mambo ya kindani sana umeanza kuingilia.
Ni ukweli, manake nitauliza kama una familia.
Niko na familia, niko na watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Tatiana Amisi, ako 8 years. Mtoto wa pili anaitwa Astrid Amisi, ako 2 years. So on that note, I think that I leave it there. That's a family enough.
It's okay. Now we respect that very much. Let me ask this. Are there some of the decisions you made that you regret in life?
The decision I made and regret in life, I do not think so. Because it seems that God has been on my favor. Actually, nakaanga chini naomba Mungu namshukuru kwa sababu you look at my life, ni kama Mungu anaipeleka tu.
It's been a miracle.
It's ni miracle all through. Kwenda starehe miracle.
Kusoma kwenyewe miracle. Kupata
Unachukulia tu na Standard Chartered, City, everything I do inaenda tu.
whatever you touch.
So hata mimi kuingia labda kusema tu, na siwezi sema ati nilichukua Kenya National Congress na Peter Kenneth nikaanguka. Siwezi sema hivyo kwa sababu it is through that one ndio nimeingia nikajulikana, wakanijua, ndio nikaingia ODM.
Ilikuwa Mungu anakualign.
Kama ingekuwa hivyo basi, kama singeenda na KNC singetokezea any other way na mtu angenijua.
Na hakuna mtu angekujua.
So anything was for a purpose.
You touched, Mungu alikusaidia.
It was for a purpose. Sasa siwezi sema kwamba kuna kitu ambao na regret.
If you were not a politician like you are today, ungekuwa nini?
If I was not a politician, I could be a banker. Because nilifanya kazi kwa bank kwa muda mrefu. Nilifanya Standard Chartered Bank and my background was Bachelor of Commerce. So wakati nilifanya finance, nilikuwa nataka niwe accountant. Kwanza kabisa, I wanted to be an actuarial scientist. So nilichagua ku actuarial science University of Nairobi. Wakaniambia imejaa. Na nilikuwa nimepata alama ya A kutoka Starehe. So wakaniambia class imejaa. So wakasema the only class ambao haijajaa, na unajua imejaa kwa sababu watu wadozi wametangulia huko kuingisha watoto wao. Sasa mimi sikuwa na godfather. Ndio unaenda tu na alama unafikiria kila kitu ni hivyo, lakini utapata hata kama uko na alama ya juu bado there is something you need to do. So nikaambiwa actuarial science they don't take very many, wanachukua watoto wachache sana.
Kwa hivyo ukaingia banking.
So wakaniambia the best now next to actuarial science, enda Bachelor of Commerce. Ndio sasa utaitumia kurudi kwa actuarial science. But my area was actuarial science. Na nikaingia Bachelor of Commerce, nikafanya finance option. Na saa hii as we speak, mimi ni mtu niko enthusiastic na elimu kwa sababu as we speak, I'm the only member of parliament now undergoing a master's degree. If they are, then I don't know. But saa hii niko nafanya, yes, because I'm not hard.
You consider yourself the only one.
Na niko University of USIU, nafanya pale masters. Nimefanya last semester, nimemaliza prerequisite. Saa hii niko semester ya pili na tumeanza masters program. Of course iko challenging, hata saa hii tukimaliza na wewe naona inaelekea saa 9 naenda huko.
How do you balance your day? Unaamka saa ngapi na unamaliza saa ngapi?
Kuamka is regular. Wakati niko na very pressing issue ya bunge, kama bunge iko session, naamka mapema. Kwa sababu kama last month, kwa sababu nilikuwa na mtihani, kuna wakati nilimeamka hata saa 8 za usiku. Na niliamka saa 8 kwa sababu exam ndio hiyo imekaribia na mimi nimekuwa kwa maandamano. Kwa sababu tulifungiwa, hatukuwa kwa nyumba, unaambiwa utashikwa. Sasa vitabu ziko kwa nyumba, sasa ziko kwa street, na sisi tumejifunga kwa corners ambazo watu hawajui. So kwa hivyo, kwa sababu ya maandamano na wanafunzi na lecturer hajui maandamano ni nini. Yeye wanafunzi wengine hao na huwezi ambia wanafunzi maandamano kwa sababu hao wa USIU hata hawajui nini inaelekea.
You had to wake up very early. Hawajui hiyo ni nini.
Sasa hawakukua, walikuwa ndani ya class vizuri sana. Maandamano walionea kwa TV.
Ni wewe tu uko kwa maandamano
Mimi tu kwa class ndio niko kwa maandamano. Sasa ilibidi niamke usiku saa 8 nikasoma, nikasoma, asubuhi unaenda bunge. Ara tukifika kwa bunge, kuna wakati tumekuwa na bili ya maana sana tunapitisha kwa bunge ambayo tulihitajika kama chama.
na unahitajika hapo.
Hata they were actually kiongozi wetu Opiyo Wandayi alikuwa anatupigia simu kwamba you must be there. Na ilibidi naenda nasomea kwa gari, alafu naambia Mheshimiwa Oluoch, ukisikia wamefika kwa voti nipigie. Narudi na napiga kura tena, narudi kwa gari hapa tu kwa parking nasoma. So It was difficult coordinating. Hata wakati mwingine unaenda unaamuka mapema saa 10, unaenda unapark kwa parking ya university na unaanza kusomea hapo, ndio sasa uingie kwa class.
Usome hapo. Maanake lazima upite.
Ni lazima upite. Na nimepita, nimepata alama zote A. Nimepata A kwa political science, nimepata A kwa introduction to foreign relations na nimepata A kwa international law. So zote nimepata alama ya A.
And you are doing hapa tuseme tu kidogo we ni genius, manake kuna watu wangeanguka hata wakiwa wamesoma.
Wangeanguka, hata kuna wenye wamekuwa huko na bado wamekuwa throughout, hakuna, hawana maandamano, hawana responsibility, walikuwa ni undergraduate, they are ever in school, but unaona anafaulu. So ni vile unajaribu ku match unajipanga kazi yako versus, na pia uwe very keen, kwa sababu kama huwezi jipanga vizuri unapata huwezi, kuna wengine wanafika mahali wanawacha.
Kujipanga. Ehe, who is your political mentor?
I of course so far is Raila. Initially it was Obama. And it was funny because I followed Obama's campaign.
Sasa umekuja kwa baba.
Na nilikuwa nashangaa huu mtu black na ameenda ka convince wazungu mpaka wakampigia kura.
Wakamsikiza.
I was very interested to know because yale Obama alikuwa anapitia ndio yale niliona wakati nilienda kwa uchaguzi na Peter Kenneth, niliona Saboti. Kwa sababu alikuwa anasema Saboti, kama wewe si kabila, huwezi kushinda kura. Kama wewe sio hii chama huwezi shinda kura. Alafu anasema wewe kwanza hujazaliwa huku, wewe ulizaliwa kaunti ingine, huwezi shinda kura. So I encountered those things exactly the way Obama was. Alafu pia mimi ile historia ya wazazi na bringing brought up pia nilikuwa nayo, kwamba wazazi walitoweka, umelelewa na shosho. Obama pia ilikuwa hivyo, alilelewa na mimi nililelewa another county, ndio sasa penye si pale natafuta kura, so watu hawanijui ni kwa sababu nililelewa kwengine baada ya wazazi kukufa, kwa sababu wazazi wa kukufa nilirudi sasa kwengine kulelewa na shosho. Sasa hiyo mambo ilifanya nikaona Obama kama a very good motivation to my cause, na nikatumia njia zenye Obama alikuwa anatumia polepole polepole, town hall meeting nini, the language alitumia to convince people, I copied it and I'm telling you, hiyo ndio ilifanya nikashinda kura.
Baadaye ukarudi kwa baba.
So that was a motivation that helped me. I can say Obama played a role in motivating me to go on. Ndio hata ndio ikafanya wacha nikarudi na ODM, nikasema wacha nirudi. Because pia nilisema, niliuliza swali kama Obama alikuwa chama ingine angekuwa president, lakini kwa sababu alikuwa Democrat pia ilimsaidia, ndio akafanya nini, ikamsukuma.
Ilimsaidia, ilimsukuma.
So I had a lot of variation yenye nilitumia.
Ehe, na baadaye ukaamua ni baba. Which was the closest moment you've ever had na baba?
Baba, I've ever had a close moment with Baba for 2 hours inside a car. Na nilikuwa nimemuita akuje Trans Nzoia. Na wale viongozi walikuwa Eugene Wamalwa, Wetangula, walikuwa wanamwambianga hii Trans Nzoia huwezi kuja kama sisi hatuko. Na nikaambia baba, wanasema ati wewe huwezi kuja kama si hao wamekuleta. Nataka kuja peke yako. Uone tofauti ya yenye ukikuja peke yako na hao wakikuleta. Then utajua hivyo ndio mambo iko. Na nikamuita nikamwambia usikuje na mtu yoyote.
Na akasikia.
Na nikiona ndege inashuka chini na uko na Wetangula ama Eugene, bas nataka tu uone kwanza your own support. Kwamba support yako tu wamesikia baba anakuja peke yake. Na nikamwambia nikiona tu ndege inashuka basi ni hii mkutano mimi ndio nimetengeneza peke yangu. Na akakuja nikaona Juneta ameshuka, baba na bodyguard. Nikasema haleluya. Na nikamkaribisha, tukatoka na yeye from Sibanga, from Mile Saba to Kwanza, Center Kwanza, to Kolongolo, to Endebess, to Chepchoina, to na umejua zilikuwa rough road.
Mkiwa peke yake.
Nikamwambia vumilia tu.
Mimi na wewe.
Hii mambo ya kukuja stadium peke yake, una address watu watano unaenda, haina.
Haitakusaidia. Haina impact.
Nataka ujue kwamba kuna watu wanakupenda na hawana nafasi ya kukuona kwa stadium.
Na leo ndio hii moment.
Na ndio hii. So vumilia tu hii vumbi, hivi ndio tunaishi. Na tukakaa naye tukachapwa naye vumbi, tukienda mashimo mashimo, magari zinagonga gongana, zingine mnapotea barabara, mnatafuta barabara nyingine, mnapitia kwa maji.
Na akasikia.
Nikamwambia hivi ndio watu wanaishi. Si kama Kitale vile iko.
Na that was your closest.
Na for 2 hours tukiongea, akaniambia historia yake, historia ya Trans Nzoia anaijua.
Anajua, anaelewa kila kitu ya hii Kenya.
Ni mtu anakuelewa. Okay.
So that is the closest I had and that is the time I learned a lot na huyu mzee. Kuna watu hawamuelewi, kuna vile watu hawamuelewi, lakini ni mtu ambaye he has an agenda.
All right. Nitauliza three questions na the answer must be one.
Yes.
Which is your favorite color?
My favorite color is blue.
Which is your favorite meal?
My favorite meal is chicken and ugali.
One thing you cannot do without?
Money.
One thing you cannot, this is the last.
Yes.
One thing you treasure so much, so close to you that you cannot dispense it for anything.
My two daughters.
All right. Thank you so much. Your inspiration kwa wenye wametazama kipindi hiki cha Mfahamu Kiongozi na haswa vijana.
Yes. Ile nataka niambie vijana, number one, there is no miracle to success in life. It doesn't matter whether you are born in poverty or in opulence. Even if you are born in opulence and you don't work hard, you will still become poor. And if you are born in poverty and you don't work hard, you will continue being poor. There is no shortcut. You must know exactly what you want, how far you want to reach. You work for it day and night. And you know kwamba iko na vikwazo na iko na obstacles. The road to success is never clear. Iko na obstacles. Ile kitu itafanya wewe upite, kwa sababu kila everybody has a potential to work hard. Ile kitu itafanya wewe upite na ukuwe successful ni how you will maneuver through the obstacles. Zingine they can block you na urudi.
There is no
Na zingine they need intelligence for you to go. Either you go around them or you jump over them. But either way, you must go through obstacles.
Thank you so much, Mwesh, for finding time to speak to us in Fahamu Kiongozi. Ninashukuru sana. God bless you. Wamesema there is no shortcut to success. That is yours to choose. Kama wewe unategemea shortcut, tutaonana huko mbele. Ni Mfahamu Kiongozi, umefahamu story na historia yake Mheshimiwa Caleb Amisi. Wakati mwingine tutapatana hapa hapa, viongozi wengine story yao, na tunasonga mbele. Mimi ni Liz Mutuku, kwa heri kwa sasa.